Au kina Valuable na kina Samtana nitawaambia hivi. Kelele ndio nyingi. Mi ukiniuliza nitakwambia wote ni ma village champions.
Wote.
Samtana mwenyewe maana ameimbia Raila, ameimbia Gavana Mung'aro, ameimbia wamama sijui amefanya nini. Valuable KE. Ma audio tu ndo ameajaza kwa YouTube channel. Hata video moja hana. Valuable na mambo ya wapenzi. Mimi hata ninavyomuona yule naona tukileta mchezo hata iweza asioe yule. Sasa sielewi Samtana ni mwanaharakati, ni msanii wa nyimbo za Injili. Sasa sijui namfollow kama comedian, namfollow kama content creator, YouTuber. Mimi nishaona Samtana hata akienda kuhoji watu pia. Sijui kama ameacha siku hizi.
Alikuwa anahoji watu.
Kama wewe hivi. Tunataka live, lakini sasa tatizo hawawezi. Hawawezi.
Hawezi.
Hawawezi. Hawawezi. Na wewe pia unawajua. Hawawezi.
Hiyo inakuwaje? Hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Mastori ambayo yanakuinspire na pia story ambazo zinatupa hapa ndani. Na leo hii bana, niko mitaani, niko street za Malindi, alafu unaangalia county 003, alafu niko na mwanangu hapa wa nguvu, one of an amazing G, presenter hatari sana. Anasemanga mazungumzo ni baada ya habari. Ama nimesema vibaya?
Ya ukweli mtupu.
Hiyo mazungumzo ni baada ya habari, huwa inamaanishaje?
Yaani maana yake ni kwamba first things first. First things first. Yaani tuhakikishe ya kwamba tunafanya kile kinachohitajika kwa wakati. So katika maisha yako mimi naamini ya kwamba kuna vitu ambavyo unavipatia kipaumbele. Kwa hiyo muhimu ni habari, alafu mazungumzo yaje baadaye. Ndio maana tunasema mazungumzo baada ya habari. So kitu chochote kile unachokipatia kipaumbele kipatiwe hicho kwanza. So habari, kwa sababu mimi ni msomaji wa habari, habari nazipatia kipaumbele manake ndizo zinazonilisha na zimeniweka mjini. Kwa hiyo tutazungumza, lakini nikimaliza habari.
Yaani biashara mwanzo ama mwingine umbeombea baadaye.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Nakubali sana. Mwanzo unajisikiaje leo, uko mzima?
Mimi nashukuru mzima, buheri wa afya.
Furahi kuona. Mambo sio mabaya.
Mambo gani?
Sisi tunazurura huku bado hawana manguo za hangi tu, lakini tunaona amani.
Twashukuru neema.
Amani ya Bwana peke yake.
Neema pia inachangia.
Siri ni gani?
Yesu tu. Yesu tu. Mimi sina mambo mengi, kila kitu ni Yesu tu.
Au sio? Furahi kukuona na najua kuna mashabiki ambao wangetaka pia kukuona ambao wapya, wale ambao labda hawakujui.
Bwana.
Nipe kitambulisho.
Okay, mimi naitwa Hamso Shupavu. Hamso Shupavu ni mtangazaji katika kituo kinaitwa Lulu FM hapa mjini Malindi tu. Tunasikika katika kaunti zote 6 za Pwani, na pia tunaweza kusikika labda kama uko nje ya Pwani kupitia wavuti wetu. Pale mimi nafanya habari na pia nafanya kipindi kinaitwa Kama Vipi kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 hadi saa 4 usiku. Na pia kuna kazi zingine tu za uhariri nini na nini, yote yako hapo ndani. Naam.
Najua kwa mziki pia upo, na kwa sababu uko pale kwa radio unafanya mziki, unafanya kazi nyingi sana na unaona burudani unaiona. Na unaona mziki vile ulivyo. Kama kitambo ukiangalia kulikuwa kuna wasanii walikuwa wanavuma sana. Unakumbuka kando ya kina Daddy Owen, wakati akina Bahati ambao kwa gospel. Kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa kwa gospel ambao ilikuwa burudani ya gospel iko. Lakini siku hizi ipo, lakini ipo. Wewe kama wewe, kwa sababu wewe unaona na pia najua mnafuatilia sana mziki wa gospel. Mziki wa gospel, industry ya gospel unaionaje?
Okay. Gospel kwanza wajua ukizungumza nataka nikuelewe. Unazungumzia gospel industry ama gospel ministry?
Gospel ministry.
Ministry iko. Ministry iko tena, ministry iko na nguvu zaidi. Umeona? Lakini tatizo ambalo huwa liko ni kwamba ministry haina kelele. Maanake ndani ya ministry hakuna fujo, hakuna kiki, hakuna kelele. Watu wanapiga huduma wakimwabudu Mungu. Sasa unajua kitu chochote ambacho hakina kelele huwa kinajulikana na wale ambao wanakifuatilia. Lakini wale ambao wanafuatilia kelele saizi wanaweza kuambia kwamba gospel ministry hakuna, lakini ministry iko thabiti tena sana. Siku hizi kwanza watu wame grow, siku hizi kuna Waimbaji wako wengi ambao wanafanya kazi nzuri sana katika ministry. Sasa tukija kwa industry sasa, kinachofanyika kwenye industry ni kile ambacho ndio kinaonekana na wengi. Ndio maana unaweza ukaona wengi wana wepesi wa kusema ya kwamba siku hizi hakuna gospel. Lakini gospel ziko, lakini sasa tatizo ni kwamba wale mnaowafuatilia nyinyi ndio mnajua hawafanyi gospel na ndio mnawafuatilia. Lakini wako wasanii wanafanya ministry na tunawajua wengi. Hata nimekosea nikiwaita wasanii kwa sababu ni wahuduma, watumishi wa Mungu wanafanya ministry, wapo wengi sana. Lakini sasa wale wengine kule, wale ndo wa kelele kelele nyingi
So in short tunasema mziki wa gospel, mziki wa gospel huko kwa njia nzuri.
sana tena sana tena tena, unafanya vizuri, lakini inategemea wewe gospel yako unapa.
Pia gospel industry saizi na mainstream pia iko on the right track. Tukirudi chini tukiteremuka huku chini unaona hapa, maana tukuja hapa Malindi na Kilifi, wanamziki unawaona?
Yo, wataka kunishikisha handball wewe?
Sikushikishi yani bwana, nataka uniambie kwa sababu tuko hapa na tunapakua mziki hapa. Ni tuanze na hapa ni tujue, je, mziki wa gospel huku ukoje, unauonaje?
Nimekusoma. Wataka kunishikisha handball.
Twende, haina noma, hawana neno, utakuwa unaongea ukweli.
Lakini mziki wa gospel Malindi huko, lakini bado mimi nitarudi pale, tunazungumzia kina nane kwenye huo mziki wa gospel. Kama ni ministers, mimi personally nawajua wako wengi sana, wanafanya kazi mzuri. Manake kulingana na mimi, gospel sio kwenda kwa studio ukarekodi ngoma iende hewani. Gospel ni kuspread good news kupitia mfumo wowote ule. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anapiga mziki lakini hajawahi rekodi ngoma yoyote na anafanya mziki kiasi cha kwamba watu wanaupokea na wanabarikiwa, mimi bado nahesabu hiyo ni gospel. Lakini sasa tuko na ile mentality ya kwamba aliyeenda kwa studio akarekodi mziki unachezwa labda Lulu FM, unachezwa Msenangu, Pwani FM. Sasa huyo ndo mwimbaji huyo ama ndo msanii wa gospel. Hiyo ni mentality. Lakini gospel iko hata kwa wale ambao hawajarekodi mziki wote. Mimi kuna jamaa, na sisemi hivi kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, lakini nasema kwa sababu nimemuona yani nimemuona pale alipoanzia na pale alipo kwa sasa. Namzungumzia jamaa anaitwa Mzangaluba. Ian Mzangaluba kwa sasa mimi naweza sema ukinizungumzia kuhusiana na gospel ministers hapa Malindi, kama haujamtaja Ian Mzangaluba utakuwa umenikosea. Labda kuna watu hawamjui. Na sababu gani hawamjui? Kwa sababu wao wanaamini ya kwamba ukirekodi mziki kichezwa maredioni wewe ndio minister. Lakini Ian hana mziki ambao unachezwa maredioni, lakini kitu anachokifanya ni huduma ya mziki ya nguvu. Jamaa amefanya ma street worship kama mbili hivi so far, na bado anaendelea nazo, na anafanya kazi kubwa sana kwa sababu anapiga mziki jinsi vile ulivyo kwa sasa. Kwa sababu gani? Saizi tumetoka kule kwa playback music. Ndio maana mimi mtu yoyote ambaye bado yuko kwa playback saizi hawezi kuwa rafiki yangu, na huwa naongea sana. Wewe huwezi ukaniambia wewe ni msanii na huwezi piga mziki live.
Yaani wewe ni kurekodi tu ni hivyo.
Mtu anaenda na simu hivi anampatia DJ Rakams. Huwa nawaona anampatia DJ Rakams yekwe USB pale kwa mixer sijui nini yekwe. Haya, nichezee hiyo track number 2. Umeona? Ngoma igongwe sasa. Aanze sasa ashike mic akituambia twende, twende, tuenda wapi? Twende tuenda wapi? Umeona? Hayo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Sasa hivi kama umepiga ngoma, enda tafuta band. Umeona? Piga madrums, pata pale mtu wa drums, pata mtu wa keys, pata mtu wa magita, umeona? Piga mziki live, manake ile recorded audio tutaisikia Lulu FM, tukikuona wewe hatuitaki hiyo.
Tunataka live. Lakini sasa tatizo hawawezi. Hawawezi.
Hawawezi.
Hawawezi. Hawawezi. Na wewe pia unawajua. Hawawezi.
Siwajui.
Wawajua. Hawawezi, mimi nakwambia.
Mimi sijui muziki.
Hawawezi. Maanake utasikia mtu kabisa sauti yake ya ngoma ile ile ambayo utaisikia Lulu FM. Lakini akija akiipiga live sasa pale kanisani ama aipige live labda kwa concert, waweza sema oe, mtu tafutie yule mwenye hii song bana.
Biti yaenda huku na yeye msanii anaenda huku.
Tofauti mpaka utasema kwani sauti yake imeenda wapi? Na ni ile ile. Sasa hiyo unajua sababishwa na nini? Hawawezi. Lakini pale mahali tumefika sasa hivi bro, mziki ni live.
So muziki umeweka ni live.
Mziki huko ndo tunaelekea siku hizi. Huko ndo tunaelekea kwa sababu hata ukiangalia waimbaji wengi saizi wale wakubwa wakubwa tena katika pande zote. Manake mimi sitaki kuwa mnafiki, nimeokoka ndio, lakini niseme ya kwamba sifuatilii ile miziki mingine. Nimeokoka na naifuatilia. Kwa sababu gani? Niko kwenye tasnia ya media. Sasa media haikavi mambo ya watu ambao wameokoka peke yake, kwa sababu nikienda kule nikiangazia kuhusiana na watu ambao wako na shida, labda kuna uhaba wa maji ama kuna magonjwa, sifanyi kwa wale ambao wameokoka peke yake, maana uhaba wa maji ni wa kila mtu. Sasa saizi hata uangalie kwa gospel, uangalie kwa secular, trend yenye tunaenda nayo sasa ni live music. Umeona? Juzi wakati fulani nilikuwa nimetulia tu, nikawa namwangalia AY. Nadhani watakuwa wanamfahamu wale walifuatilia mziki wa Bongo Flava kitambo. AY amekuwa akiimba hip hop tangu enzi hizo. AY alikuja akapiga show mahali bila playback, bila nini, anapigiwa ngoma zote live. So kama kuchana anachana live, si kuwekewa beat na DJ, live. Sasa huko ndio mahali ambapo tunaelekea sasa hivi. Lakini kama wewe bado uko kwa kupeana simu kwa DJ Rakams ama DJ yoyote mkali, maana namtaja Rakams maana ndo namtambua zaidi.
Dada.
DJ Dada, wewe nkupeana simu tu uwekewe, wekewa simu pale mara upigiwe.
Bado sana. Bado sana.
Tia bidii.
Bado sana.
Tia bidii.
Hawawezi.
Tia bidii.
Okay. By the way, tukisalia hapo tukimalizia, kwa hiyo kwa huo mziki wa wasanii huku bado Kilifi ama hapa Malindi kumekuwa na vita vingi mtandaoni. Hata si lazima niwataje, lakini kumekuwa na vita baadhi baina yao wasanii kwa wasanii mwanzo wa Injili. Unadhani ni wapi wasanii wanakosea wengi?
Haya, wewe umekataa kuwataja na nimetangulia kusema kwamba wataka kunishikisha handball, lakini wacha mimi niishike.
Twende.
Maanake wasanii ambao unawazungumza wewe ni kina Valuable na Samtana, sivyo? Sasa mimi nitawaambia hivi, au kina Valuable na kina Samtana nitawaambia hivi, malumbano ya sijui nani ndo chairman nani si chairman hayasaidii na kitu chochote. Umeona? Kitu sisi tunataka ni kazi. Manake Samtana juzi ameposti kwenye social media yake, nadhani Facebook, ameposti posta pale akizungumzia kwamba kuna ngoma inakuja coming soon. Umeona? Sasa mimi nilienda ka comment pale nikasema haya ndo mambo ambayo tuwataka kuyasikia. Manake saizi tukianza kushindana nani ndo chairman nani si chairman, itatusaidia na nini? Manake wewe uwe chairman ama yule awe chairman, mwisho wa siku tuwapata nini? Sasa kazi ndo muhimu, tufanye kazi, kwa sababu Samtana awe chairman ama Valuable awe chairman, je, itafanya ya kwamba mziki wa gospel upenye Nairobi, upenye Tana River? Maana Nairobi nimeenda mbali sana, Tana River hapa. So by the fact that Valuable ni chairman ama Samtana ndo chairman, hiyo itafanya mziki ufike hapa Gongoni? Haufiki. Sasa kitu ambacho tunafaa kufanya sasa hivi tufanye kazi, lakini sasa shida ni kwamba hao wasanii ambao wewe umenitajia, kelele ndio nyingi. Umeona?
Kelele nyingi.
Kelele ndio nyingi, na mimi huwa napenda kuambia ukweli, kelele ndio nyingi.
Kwa sababu katika zile kelele mwisho wa siku tunajenga kitu kinaitwa Village Champions. Umeona? Sasa Samtana, Valuable, mi ukiniuliza nitakwambia wote ni ma village champions.
Wote.
Village champions.
So Valuable na Samtana ni ma village champion.
Village champions.
Kuna chairman hapo.
Kwa sababu gani nawaita village champions? Wao wanaongea, wanajulikana, sikatai. Lakini mimi kuna siku moja nilisema na nitakuja fanya. Umeona? Siku moja nilisema na nitakuja fanya. Juzi, siku za hivi karibuni tu, nikauliza Valuable ni chairman wa Gospel Ministers Malindi ama Kilifi? Haya, wakaja watu wake pale wakajibujibu, manake Valuable leo ana watu wake, umeona? Wakajibujibu, lakini yeye mwenyewe hakuja kujibu. Lakini lengo langu la kuuliza lile swali lilikuwa nataka kujua nimuelewe yeye ni wa Malindi ama ni wa Kilifi County. Alafu mimi nikimjua Samtana, nilikuwa namjua Samtana akijiita youth president, umeona? Sasa nikaja nikashangaa tena kumezunguka zunguka, naambua sijui kulienda kukafanywa sijui uchaguzi sijui uteuzi, umeona? Chairman ni yeye. Sawa, sina shida, chairman awe Samtana, chairman awe Valuable, lakini mwisho wa siku mziki wameufikisha wapi? Umeona? Mziki wameufikisha wapi? Je, kwa sababu Valuable ni chairman, nikienda Matsangoni saizi nikutane na mtu yoyote nimuulize msanii gani wa gospel wamfahamu Kilifi County, atamtaja Valuable? Atamtaja Samtana? Umeona? So kulingana na mimi, uchairman ama kutokuwa na uchairman hausaidii. Kinachotakiwa ni kwamba tuchape kazi, manake kazi ndio itazungumza, sio nani ni mwenyekiti nani si mwenyekiti, haitusaidii. Sasa tumejijenga vipi sisi wenyewe? Manake Samtana mwenyewe mbali na hiyo posta ya juzi akisema coming soon, kwa sababu mimi huwa ni mtu nafuatilia, nimeingia kwa YouTube channel yake. Mara ya mwisho niliona ngoma ambayo nitaihesabu ni ngoma, ni ile ngoma aliimba ya harusi ile, I am happy, sijui kitu kama hiyo, happy so happy, kitu kama hiyo, umeona? Hiyo ndio ngoma. Zile zingine zote nitasema ni biashara tu, maana ameimbia Raila, ameimbia Gavana Mung'aro, ameimbia wamama, sijui amefanya nini, umeona? Sasa mimi narudi najiuliza, bado tuko kwenye ile trendi ama mambo yambadilika? Umeona? Na sisemi hivi kwa sababu nataka kumkashifu Samtana, lakini Samtana pia ni mmoja kati ya wale watu ambao ni watu wangu wa karibu, umeona? Na mimi watu wangu wa karibu napenda kuwaambia ukweli. Sasa tukianza saizi kumenyana kuhusiana na nani ni chairman, nani si chairman, wewe mwenyewe umefanya kazi gani? Umeona? Umefanya kazi ipi? Umeona? Mara ya mwisho mimi nimekwambia ngoma ambayo ni ngoma sasa ya Samtana ni hiyo ya sijui ni ya harusi ama ya mapenzi.
Penzi na maharusi.
Hiyo ya I am happy, hiyo ndio ngoma ambayo nitaihesabu ni ngoma. Hii ameposti juzi akisema coming soon, labda hiyo. Na hiyo ambayo naisema sasa, hata wewe mwenyewe ukienda kwa YouTube channel sasa ukiangalia ni ya kitambo sana. Tukija kwa chairman mwingine sasa, Valuable KE, ma audio tu ndo ameajaza kwa YouTube channel. Umeona? Umeona? Ma audio ndo ameajaza kwa YouTube channel. Hata video moja hana. Sasa tukiwa tumeng'ang'ana tu, mimi ni chairman, chairman. Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi, tusiangalie mambo ya vyeo sijui nani nani. Fanyeni kazi tusukume Malindi. Umeona? Valuable nadhani nimemsukuma kuhusiana na hiyo story mpaka juzi juzi. Juzi juzi nilimsikia kwenye interview yako akisema njigiri asumbui.
Chapati mbili tu na maharagwe, si ndio?
Anakubali, anatulia.
Na anafunguka. Sasa mimi nangoja chapati mbili na maharagwe pia nifunguke, lakini nafunguka kabla hizo chapati mbili.
Twende.
Manake nilimwambia pia mimi nataka hizo chapati mbili nifunguke. Lakini kabla sijazipata nimemsukuma mimi Valuable na hilo. Na Valuable juzi sasa aliniambia tu akinidokezea kwamba kuna ngoma anafuatilia sasa hivi anataka kuitoa video. Umeona? Sasa hicho ndo kitu mimi nataka. Umeona? Tusiendelee tu kusukuma sukuma ya kwamba oh, mimi ndo chairman, mimi sijui, tufanyeni kazi. Sasa wakati Valuable atafanya video na tuione sasa kwa YouTube, hapo sasa mimi pia nitaanza kujua kazi inafanyika Malindi. Lakini Valuable ukiniambia wewe ni chairman, watu unaowaongoza kwenye YouTube channel zao wana mavideo, alafu wewe mwenyewe ni chairman na huna, sasa utakuwa waongoza vipi? Manake you should lead as an example. Kwa hivyo hakikisha pia wewe kuna mahali umefika. Manake mimi saizi ukiniambia fulani anafanya kitu fulani nitakuamini, wakati pia naye namuona yuko kwenye mkondo ule ule. Wasanii ambao Valuable alikuwa anawaongoza ama anawaongoza, kwa sababu sijui saizi sijafuatilia, nimewafuatilia miongoni mwao na nimewaona wanafanya vizuri. Sasa nikajiuliza, mbona wasanii ambao mimi nadai ya kwamba nawajenga wanafanya vizuri zaidi ya mimi mwenyewe? Umeona? So I should lead as an example. Sasa mimi hilo jambo nimelizungumza na nashukuru juzi tulikutana na yeye kwa street worship, akaniambia kuna ngoma anaishughulikia, anataka kutoa video. Kwa hivyo hii ni nani nimewapatia ya bure hiyo.
Siri ya ndani.
Kama ulikuwa mjue ya ndani hiyo nimeipeana ya bure hiyo, ya kwamba kuna ngoma amesema anaishughulikia. Sasa hivyo ndio vitu mimi navitaka. Strategies, uza mziki. Tusizunguke mahali kwa kwamba mimi ndo kiongozi wa wasanii, mimi ndo si kiongozi wa wasanii. Sasa wewe ukiwa kiongozi umepeleka mziki wapi? Umeona? Mziki wa Malindi uko sure sasa hivi bro, nikitoka tu nisafiri niende Chumani, nikitaja Samtana watu wanamjua, nikitaja Valuable KE watu wanamjua. Umeona? Nitoke niende hata Gongoni ni mbali, hapa Sabaki
Kwa chocha hapa hivi. Kwa ndomo.
kwa Ndomo nifanye tu interview niulize watu, oya, kuna jamaa anaitwa Samtana K, msanii mkubwa sana wa gospel, yeye ndo chairman, yeye ndo president, wamfahamu? Una uhakika nitapata watu 6 ambao wanasema wanamjua. Sasa kama hiyo haijafika, ina maana kwamba tunafaa tufanye kazi, tujitoe kwenye hiyo kakuni ya nini ya village champion, ya kwamba najulikana tu na machizi wangu kwa Chocha, najulikana na machizi wangu Maweni, najulikana na machizi wangu ndugu Mnani Kisumu ndogo.
Ngumu nani?
Umeona? Tengeneza strategies za kwamba utauza mziki nje. Manake mimi hata ukiniambia hii Malindi, niko very sure kuna baadhi ya sehemu tunaweza enda hii Malindi, tutaje Samtana K na watu waseme hawamjui, tutaje Valuable na watu waseme hawamjui. Kwa hiyo tusishindane kwenye uongozi, sijui nani anataka kuwa nani, nani anataka kuwa nani. Na mimi nazungumza hivi kama brazameni, sizungumzi kwa sababu nina chuki na yoyote, kwa sababu hawa ni watu ambao nimewaona. Kwanza kusema ukweli, unaona Samtana ni mtu ambaye ana talent sana. Umeona? Samtana ana sauti. Tukizungumza sasa kuhusu vocal, Samtana ana sauti ya kuimba. Akikuwa serious atafanya vitu vizuri vya maana. Umeona? Lakini tukiwa na ile sasa kufocus na mazungumzo kwanza, habari zitaharibika. Kwa hiyo tutangulize habari, alafu mazungumzo yatakuja baadaye, atakuja baadaye. Namna hiyo. Valuable naye nikimzungumzia kwa upande wake ni mtu ambaye nitasema ana kibali, ana kile kibali cha kwamba watu tu wanapenda. Umeona?
So kuna hoteli fulani unaweza enda upate imejaa kila time. Umeona? Lakini haimaanishi ya kwamba ile hoteli ndio yapika chakula kizuri sana. Lakini kila time ukifika imejaa. Umeona? Sasa hauwezi ukasema kwamba hoteli fulani si nzuri kwa sababu inaojaa ni ile. Labda inajaa kwa sababu tu watu wanapenda. Umeona? Sasa Valuable na yeye atumie hiyo nafasi sasa ya ufuasi ambao unamfuata, ahakikishe anaupatia kitu kinachohitajika cha maana. Manake Valuable naye katika kuongea anaongea sana. Yeye na mwanasiasa hapa. Kuongea tu hapa.
Yaani mwanasiasa
Kuongea anaongea sana. Lakini kutenda sasa. Kutenda. Manake mimi tangu anaambia kuhusiana na story ya kuna project, yeye huwa anatenga tu. Ushasikia yule mwanasiasa anasema tumetenga, tumeweka. Akikana Valuable wataelewana sana. So kazi ndo tunataka. In simpler form jamaa wapige kazi. Umeona? Kuna msanii mimi hapa Malindi anaitwa Zocy Mwandoro. Sio kama unamfahamu.
ni mwanadada anakuja vizuri sana.
Basi si ati anakuja vizuri, yuko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Umeona? Zocy Mwandoro mimi nampendea kitu kimoja. Zocy Mwandoro hana kelele. Lakini akifanya amefanya. Umeona? Kazi inatambulika. Zocy Mwandoro ametoa ngoma juzi akimshirikisha Michael Yena. Ngoma bro imelonchiwa leo. Umeona? Kesho tumeicheza Lulu FM. Umeona? Imechezwa Msenangu. Imechezwa Pwani FM. Kufumba na kufumbua KTN iko. Umeona? Citizen wamecheza. Zile station za TV zenye za pigia magospel, yetwaje hii nyingine ya Maisha Magic imechezwa. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo tunataka, kwa sababu tukifanya hivyo ndio Malindi, maanake watu wataanza kufikiria, hawa watu wanatoka wapi? Ni Malindi, ndo watu waanze kujua, oh, kumbe Malindi kuna kitu fulani kinafanya. Sasa ukimwangalia Zocy hana maneno. Maanake Zocy hata kama umjui huwezi jua kama ni msanii. Huwezi jua, yani ametulia lakini anafanya kazi. So she's working in silence, lakini matokeo unayaona. Amefanya kazi nzuri by the way, ngoma na Rikunywe naipenda sana. Production kali na imefanywa hapa hapa Malindi tu. Lakini sasa kuna wengine kuna wengine
Maneno yako juu, kazi chini.
sio maneno, sio maneno. Malindi hakuna mziki. Malindi hakuna mziki. Sasa production ile ile moja ya Zocy iliyofanywa hapa Malindi tumeiona kwenye ma TV. Umeona? Sasa wewe ukiniambia Malindi hakuna mziki, sio hakuna maproducer, si Zocy amfanya ngoma hapa Nyota tu na sinikali. Maanake ile ngoma ingekuwa si quality, KTN wangeicheza. Ingechezwa Citizen. Si intengezwa hapa hapa Malindi. Tuondoe mentality ya kwamba lazima tutoke Malindi ndio tufanye mziki mzuri. Maproducer wakali bado wako hapa hapa Malindi na wanafanya kazi nzuri. Maproducer wakali wako Mombasa, wapo Kilifi na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sio lazima hadi tutoke Malindi ndio tufanye mziki mzuri. Mentality hiyo tuiondoe. Miziki iko mizuri. Lakini tatizo sasa ni kwamba tunaishi na vibifu vyetu tu vya kijinga.
Kijinga.
Vibifu vya kijinga kwa sababu ni ile sasa mimi naenda nafanya ngoma kwa mtu fulani mimi. Yeye sijui anajisikia sijui nini, hatujengani. Sasa unajua tatizo kubwa ambalo liko katika hilo kundi la hao wasanii hao ambao wewe umenizungumzia ni kwamba wao wanataka kutoka lakini wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wajua Shampuz, kama mimi nashindana na wewe, wewe ni opponent, si ndio? Timu yako wewe na Tajiri, alafu timu yangu mimi na Esther. Lakini mimi tayari nashindana na Esther. Tena mimi na Esther bado tuwatarajia tuwashinde wewe na Tajiri. Ngumu. Sasa Malindi hao wasanii hao, lakini sizungumzii wale ambao nimekutajia. Hao wasanii hao ambao umewataja wewe wanashindana wenyewe kwa wenyewe, kisha bado wanatarajia washinde ama watoke wajulikane mahali kwengine. Impossible.
Possible.
Haiwezekani, maanake kama nyinyi wenyewe mwashindana, sasa mkishindana wenyewe kwa wenyewe na nyinyi ndio mwafaa muungane mufikie kule. Najua nikizungumza kuhusu mambo ya kuungana, Valuable atasema yeye ameunganisha wasanii. Sawa, umewaunganisha ukawafikisha wapi? Umeona? At the end of the day, baada ya kuungana nini kinafanyika? Umeona? Na kwa sababu najua ana timu yake, watawatch hii interview waanze kusema oh, Hamso sijui ana nini ana nini, lakini mimi napenda kusema ukweli.
Unasaidia brother.
Napenda kusema ukweli. Kwa hiyo kama timu yake itakuja ianze kusema Hamso ana vile ana vile, mimi sijali. Lakini Valuable, nimekwambia ukweli kaka, tutoke kwenye mentality ya nini? Mentality ya kutaka kushindana wenyewe kwa wenyewe. Wengine washanifuata mpaka wanasema oh, wewe kama wataka kucorrect as a Christian, si uende ukae naye umueleze. Sio mambo yote ukitaka kumwambia mtu lazima ukae naye umueleze. Umeona? Na mimi hata kama nikueleza Valuable, hata umlete hapa saizi tusimame naye hapa, aseme kama mimi sijawahi kumwambia ama sijawahi kumwambia kitu fulani hivi hivi, kumuelekeza kwa jambo fulani, akatae. Maana hii video najua ataiona. Kama nitakuwa nasema mimi sijawahi kukaa naye nikamwambia kitu fulani, akatae tumsikie. Umeona? Na yeye mwenyewe najua hawezi kataa. Kwa hiyo kitu cha msingi, tusiwe wale watu ambao tunapenda tu kusifiwa wakati tunafanya mambo mazuri. Umeona? Tukubali wale watu ambao pia wakati mwingine wanatunyoosha. Manake unaona hiyo push ambayo nimekuwa nikiifanya saizi ameanza kutambua kuna umuhimu wa kufanya video. Mimi ametoa ile ngoma yake na Mary Halua, gospel minister mwenzake. Manake gospel minister mwenzake yule.
Sio mpenzi, sio mpenzi wako.
Gospel minister yule. Sio mpenzi kabisa. Valuable na mambo ya wapenzi. Mimi hata ninavyomuona yule naona tukileta mchezo hata iweza asioe yule. Kweli apendi kabisa, yani si mambo yake kabisa. Mary Halua gospel minister mwenzake. Sasa wakati wametoa ile ngoma, umeona imechezwa, sawa, tumeipokea. Lakini after that si unaona strategies ambazo sasa ziko, amefanya media tour. Lakini sasa pia media tour yake nayo haina sequence. Umeona? Manake ataenda Pwani FM leo, aje akae akae akae, baada ya muda ndo tusikie ameenda station fulani. Umeona? Sasa zile media tour zinapigwa kibingwa. Zapigwa kibingwa vipi? Si wewe unajua uko na ngoma utairelease siku fulani, kabla ile release media tour zimepangwa. So yani inakuwa ile zile za kibingwa sasa ambazo wazijua waziko, zile zinapigwa kibingwa. Yani unaona mtu amekuja Lulu FM kwa Amka na Rafiki Hangout Friday saa 4 hiyo, saa 3 mpaka saa 4, si ndio? Akimaliza hapo anatoka show ya mchana yuko Jahazi. Umeona? Show ya jioni drive yuko Msenangu. Show nyingine yuko kesho, yuko kesho kutwa yuko. Lakini baba, media tour uje upige Lulu FM umalize wiki 3. Sawa? Ya 4 sasa ndo utoke sasa uende Pwani FM umalize tena wiki moja. Wiki nyingine ya pili sasa ndo tuenda Radio Kaya. Babu, tutasahau. Tutasahau. Mimi na appreciate anafanya kitu cha maana sawa, lakini kungekuwa na sequence. Umeona? Zinapigwa kibingwa. Sasa saizi Valuable ameona umuhimu wa hivyo vitu, ameanza kuvifuata, lakini bado, maana mimi namwambia kama kakake, timu yake naijua, timu yake naijua. Watakuja oh, uende sijui ukae na yeye as a Christian umueleze. Alafu pia kitu kingine ambacho watu huwa hawaelewi ni kwamba unaona ngoma ya Hutolia Tena, ile ni ngoma ambayo ujauzito wake ni kiki. Sawa?
Kuzaliwa kwake ni kiki. Kwa hivyo hata kuishi kwake lazima itaishi kwa kiki. Umeona? Manake ukianzisha kitu na mfumo fulani lazima uendeleze huo mfumo. Umeona? Sasa watu wa timu ya Valuable ikifika sasa wakati kama huo hawaelewi. Mimi baba nikatoa maoni yangu. Nikasema kwamba Halua anaimba vizuri. Anaimba vizuri kushinda chairman. Na si uongo, nasema tena hapa mbele ya kamera.
Halua ako vizuri.
Kushinda chairman. We! Nilifuatwa na kuambia ma inbox sasa na timu ya Valuable sasa. Hiri giri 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 giri. Oh, sijui nini, nyinyi ndio mnaangusha mziki, mnafahamu support lakini ninyi mnaangusha. Hasa mimi nikasema bro, kwa hiyo kusapoti ni kumwambia Shampuzi Ngoma kali hiyo.
Kali hiyo.
Lakini nikimwambia Shampuzi ya kwamba oya, hapa kidogo mimi naona umeharibu hapa. Sasa hiyo si support. Sasa kitu ambacho hawakuwa wananielewa ni kwamba nimetangulia kusema ujauzito wa Hutolia ilikuwa ni nini? Kiki. Kuzaliwa kwake kiki. Kwa hivyo lazima iishi na kiki. Sasa ningeenda kwa social media Shampuzi nikaposti, alafu niseme ngoma mpya imetolewa, ingia YouTube, comment, like, subscribe, share, alafu niache hivyo. Kuna watu wangekuja wakaongea hapo kweli?
Hamna, hamna.
Hakuna, si ndio? Sasa kwa sababu ngoma ilizaliwa na kiki, zungumza kitu, si walijaa. Badala waelewe ya kwamba mimi nafanya hivyo kwa sababu pia ya kuendelea kumpushi huyo mtu aliye wao, jamaa wanaona mimi na heti mpaka jamaa wamenifuata inbox na kuambia, yani inbox yangu ilijaa mbaya.
Kama unamuua.
Napigwa ma advice tu. Mpaka wengine wananiambia kisha siwajifanya umeokoka wewe. Mbona waambia mwenzako hivyo? Mpaka nikasema da, basi nitaviacha. Nitaviacha. Sasa nyinyi wenyewe mwajua kabisa ameokoka. Na yeye mwenyewe si ngoma alisukuma na kiki? Ama hakusukuma na kiki hiyo ngoma?
Mwana kiki.
Sasa kama alisukuma na kiki, mbona tukitaka kupiga kiki mwatutoa kwenye wokovu sasa? Maana yeye mwenyewe alisukuma na kiki kuanzia tangu kitambo. Oh, working relationship, si nini nini. Oh, si nini. Enyewe working relationship ina work mbaya. Maana mimi nikimwangalia yeye na Halua, working relationship nzuri sana.
Ni working kabisa.
Working kabisa yani.
Hawana mahusiano.
Hakuna yani pale bro. Ndugu yangu ajulikana kila kona kushinda hata unayemu interview. Sasa working relationship inapigwa sana. Umeona? Sasa hata hivi tayari tunavyozungumza, nasema kama mbe tu faida kwake. Maanake kuna watu wengi ambao wanajua Shampuzi, kuna watu wengi ambao wananijua mimi. Wakifuatilia hii interview lazima wanataka kujua, huyu Valuable na Samtana amezungumzwa hapa, kwani ndo nani? Unaona? Wanaenda wanawatafuta sasa. Sasa watafuteni, lakini sasa shida ni kwamba naogopa kuwatuma mkawatafute. Manake kule mtaka kwenda kuwatafuta hakuna content.
Mtakuta sivyo ndivyo.
Manake sasa hii sasa nikisema nataka kuwatuma wamtafute sasa mchizi wangu Samtana K kwenye YouTube channel pale, hawatenda wakapatane na nini?
Wimbo wa Raila pale amemuimbia pale.
Sasa unaona. Haya, Valuable KE ndugu yangu, nikisema sasa nawatuma watenda wakapatane na nini? Si ni audio tu ya mwamba wangu, ile nyingine inaitwaje, habari zako na hutolia tena. Umeona? Na sasa hivi tumeenda. Umeona? Sasa hivi tumeenda. At least tupige pige vichupa watu waone mavideo nini na nini. Maanake gone are the days siku hizi kusikiza ma audio. Umeona? Watu siku hizi mpaka mtu anatengeneza, anatoa audio anaweka kwa YouTube channel, eh? Anatengeza lyric video inawekwa kwa YouTube channel. Alafu mwisho bado unakuja unaona video. Hizi zote zina purpose yake. Umeona? Sasa sisi kama tutakuwa tunjaza ma audio tu, sasa naingia kwa YouTube channel yako ung'ang'ana, wananiambia subscribe, like, share. Na haya nimesubscribe na share, naenda ona nini? Sasa ukiniambia ni share, ni subscribe Shampuzi, nitaenda pale nitakutana na story kibao ama vipi?
Kibao sana.
Kufumba na kufumbua njigiri. Umeona?
Mr. Malindi.
Umeona balozi? Umeona? Kufumba na kufumbua nipatana na Samtana K amesema hivi. Umeona? Kufumba na kufumbua nipatana na fulani ni hivi na hivi. Umeona? Sasa at least pale inanifanya pia mimi naona ile subscribing yangu imenisaidia. Lakini wewe umeniambia ni subscribe. Sawa, nimesubscribe. Naenda angalia nini? Hakuna content. Umeona? Sasa ni subscribe niende nikaangalie singeli. Maana Samtana ampiga singeli mbaya sana. Haya, singeli yenyewe naweza sema si mbaya, waweza piga singeli za kumsifu Kristo, si ndio? Haya, singeli zenyewe ni za kisiasa. Sasa sielewi Samtana ni mwanaharakati, ni msanii wa nyimbo za Injili. Umeona?
Inabidi pia ingine Lingala.
Kidogo nianze kusema ni mwanaharakati, ndo nikaona posta sasa ya ngoma ya coming soon inanikalia gospel kwa sababu ya ile title yake. Umeona? Sasa pia tukieleweka inakuwa vizuri. Samtana K mmoja huyo bado siku hizi ni comedian. Sasa sijui namfollow kama comedian, namfollow kama content creator, namfollow kama YouTuber. Umeona? Sielewi ama ni talented.
Msanii. Jack of all trades.
Hata kama jack of all trades tueleweke bana. Tueleweke.
Aminia sana bro.
Nashukuru sana kwa wale wote ambao wamefuatilia interview, yale yote ambayo nimeyazungumza kuhusiana na Samtana K, kuhusiana na Valuable. Kama sisi watu ambao tunamwamini Mungu, mara nyingi anayekuambia ukweli huwa amekupenda. Na pia sijasema kwa sababu niko na hate, na sisemi kwa sababu ati naogopa watanifanya nini. Mimi sina chuki, lakini yale ninayoyazungumza, ukiwa mtu ambaye unafuatilia, ukiyafuatilia utafanya kazi mzuri. Umeona? Kuna msanii anaitwa Jadin Mkoka. Mimi napenda yule Jadin Mkoka kwa sababu gani? Anajituma, umeona? Anafanya kazi mzuri, alafu ana sequence, ana consistency, umeona? Sasa vitu kama vile ndo twavitaka. Nimekutajia watu huyo watatu huyo. Maana nilianza na Mzangaluba, nikaja kwa Zocy, sasa nimefika kwa Jadin Mkoka, umeona?
Zosi.
So tuache bonga bonga nyingi, tufanye kazi. Bidii mimi najua ipo, lakini zile bonga bonga ndo zinafanya ile bidii inapungua. So tuache bonga valuable, tuache bonga bonga nyingi, tuingie field, tupige kazi. Umeona? Samtana K, tafuta kitu kimoja ukishike, twende nacho. Samtana K, ukitafuta kitu kimoja mimi nijue wewe ni comedian na kusupport kama comedian.
Wana na hiyo.
Maana mimi nishaona Samtana hata akienda kuhoji watu pia. Sijui kama ameacha siku hizi.
Alikuwa anahojua tu.
Kama wewe hivi. Sasa sijui kama ameacha siku hizi ama bado yafanya.
Yeye.
Kwa hiyo tueleweke.
Bado anamuinspire.
Unamuinspire, haina noma. So tueleweke itakuwa vizuri. Kama ni ngoma, enda studio, fanya kazi nzuri, tuingie pamoja, tutasapotiana, tutapelekana mbele. Umeona? Lakini sasa hizi habari za kwamba hatuelewi uko upande gani, eh? Naelewa katika maisha pia kuna utafutaji, si ndio? Sawa, anaweza kuwa anatafuta labda katika ile mikutano atapata kitu pale, ni sawa, haina shida. Lakini pia tukielewana inakuwa vizuri. So kama atastick, manake pia si vibaya, unaweza ukaamua ukawa artist wa kuimba patriotic songs na bado ukatoboa tu kihivo. Na si ati si dhambi Mungu, si ati ni dhambi Mungu, si ati ana chuki Shampuz na mtu ambaye anapenda taifa lake ama jimbo lake, hana chuki. Umeona? Sasa wewe bado unaweza kuwa umeokoka na ukaamua tu ukawa wewe wataka kuimba nyimbo za kizalendo, za kusifu Kenya, za kusifu jimbo, haina shida as long as bado imani yako iko kwa Kristo, haina shida. Unaweza ukastick tu kwa ile na ukapiga injili na bado ukaifanya ile kama kazi, manake pia in as much as tumeokoka pia tunahitaji kula, umeona? So kama atachukua huo mkondo wa akuwe patriotic singer, haina shida. Lakini sasa habari za kwamba huku yuko mara comedy yuko mara amerudi huko, ni sawa, Hata mimi mwenyewe nina talent, nina talanta kadhaa nyingi, lakini kuna zile nimezipatia kipaumbele.
Ile ya dancing uanze.
Kuna zile nimezipatia kipaumbele, umeona? Maanake pia mimi niko na mengi zaidi ambayo nafanya. Mimi niko na interest na poetry, umeona? Niko na interest na uandishi wa mambo ya tamthilia, riwaya, lakini msemo wangu ule ule wa mazungumzo baada ya habari, first things first, yale mwengine yatafuata. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitaongeza zaidi ya hapo, lakini hao ni mabraza, so wakizingatia, mi naamini ya kwamba tutafika mahali.
Shukrani sana kwa muda wako na kila la heri unapoenda kupiga show.
Safi bro, nashukuru.
Asante sana. Eh bana, mastori kibao sana ambayo tumepiga na one of an amazing G, Mr. Hamso Shupavu. By the way, mastori kibao sana kuhusiana na sanaa, burudani, pamoja pia na mambo mengi sana kuhusiana na tasnia ya wanahabari. Tutakuwa tunaongezea, tutakuwa tunamtafuta pia tupige habari nyingi pia kuhusiana na uandishi wake wa tamthilia, mambo na mashairi na vitu vingi sana. Kama kawa, mimi naitwa Shaban Francis na mega shout out to the lady behind the camera, Esther Nyamba.